Marahaba.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Habari za hapa?
Salama, karibuni, niwasaidie nini?
Asante. Sisi ni waandishi wa habari wa kampuni ya Sanaa Sana Corporation. Tumekuja hapa, tunataka kujua, tumesikia kuna vipaji hapa kwako, kwa tumekuja ili tuweze kuona vipaji vya watoto wako.
Ni kweli hapa nina wanangu wengi sana, tena wote wasanii. Karibuni tuketi.
Asante.
Naona kama kina vumbi. Karibu.
Mama, mimi naitwa MC Juja nikiwa na mwenzangu hapa Sonia Frank. Labda tulikuwa tunaomba tuongee na hao watoto tuweze kufanya nao mazungumzo sasa hivi.
Sawa. Kabla ya kuzungumza nao, ngoja kwanza nimuite wifi yangu. Wifi! Wewe wifi!
Abe. Abe wifi.
Wifi, tumetembelewa na wageni kwa siku ya leo. Na wageni ni waandishi wa habari. Wamesema kuwa wanataka kuwaona watoto vipaji vyao. Kwa hiyo nikaona nikuite.
Jamani, habari za leo?
Salama, shikamoo.
Marhaba, karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Nashukuru.
Sawa sawa. Hamjambo.
Hatujambo, shikamoo.
Marhaba, karibuni sana.
Asante sana.
Wifi, umesema umekuja nataka kuongea na watoto.
Ndio.
Unaonaje kama tungeenda kuongelea maeneo yale pamekaa vizuri kuliko hapa tupokaa pako pamejibana kidogo?
Basi haina shida. Basi tuendeni. Acha watabeba watoto. Vanessa! Monty! Monty!
Naam. Shikamoo. Shikamoo. Nama.
Saidianeni kubeba vitu na mzee.
Beba kile kiti. Weke kiti hapo. Oh, unaweka kiti mbele wewe. Weka huko. Anaweka kiti mbele huko. Shangaa.
Waite na wenzio kule.
Ah. LMG!
Naam kaka.
Chapu. Wewe mkushi. Bro. Na wanakuita na Samomba.
Ah, fresh.
Eh. Gaza mapepe.
Eh, mdogo wangu.
Oh, na mpaka saizi unaitwa huku.
Hamna noma.
Aya, yani nimemsahau mtu muhimu kweli. Dada pia.
Huyu naye. Umeshindwa kuona hata wageni. Wewe tuliaga muda mwingine.
Ya, nimekaa.
Mama, umemuona mtoto wako?
Mama. Shangazi. Haya. Na wewe unisaidie.
Tulia basi.
Kwanza hili.
Nisemeshe.
Na wewe tulia.
Ah, mama unaongea?
Wewe mwanangu wewe, uondoke hapa mwanangu, unasikia wewe? Nitakula makofi sasa hivi.
Alioni hata wageni. Sijui ilipoje. Kisumbufu kama sijui ilipoje.
Keleni. Si mnamfahamu baba yenu? Atakuja sasa hivi. Mmekaa mnapiga tu kelele mbele ya wageni, hamuoni hata aibu. Mnajua nilichowaitieni hapa?
Sielewi hata kitu hapa.
Sasa mtulie niwaambie. Kuna wageni wametoka mjini. Ni waandishi wa habari. Na kelele. Na wamekuja hapa kuja kuona vipaji vyenu.
Karibuni.
Asante sana.
Karibuni.
Asante.
Safi sana.
Ngoji. Ingekuwa ni vyema mngejitambulisha majina yenu tuwafahamu au uongo?
Kweli, asante sana.
Eh.
Sisi ni waandishi wa habari, tumetoka kwenye kampuni ya Sanaa Sana Corporation na naitwa MC Juja.
Eh. Eh.
Naitwa Sonia Frank.
Sonia Frank. Umesema kuku nini?
Sonia Frank.
Corporation. Ah ah. Sanaa sana nini?
Sanaa Sana Corporation.
Corporation.
Yes, Corporation.
Jamani, fanyeni haraka.
Aha.
Nishawaambia baba yenu, babao mkali ya watoto.
Lakini wifi, kakaangu sawa ni mkali, lakini akija akiona labda hizi kamera kamera, watu wageni, hawezi kufanya lolote, atafurahi tu.
Okay, asante.
Wifi, kwa ninavyomjua mume wangu, hataki cha kusikia, hataki cha kuambiwa. Unafikiri ataelewa hayo?
Lakini huoni kama akiona hayo makamera atachanganyikiwa?
Labda.
Basi mimi nadhani tuanze. Ya, nadhani tutaanza hapa, bali tutaendelea hivi ili tuone kila kipaji cha mtu. Aonyeshe kipaji chake na ujuzi wake wote. Hii ni fursa kwenu, tafadhali. Itumieni vizuri. Nadhani bila kupoteza muda basi tuanze kufanya. Kila mtu aanze kuonyesha kipaji chake. Basi dada, naomba ushike.
Wa kike kwanza. Wa kike. Nadhani tunaanza na watoto wa kike. Dada karibu.
Asante.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Priya Mbwiga.
Wow, una kipaji gani?
Mimi naigiza.
Wow, unaweza kuigiza?
Ndiyo.
Tuoneshe kipaji chako.
Basi basi. Vizuri safi.
Dada. Dada. Huu ndio uigizaji?
Yani twenda sawa. Basi mtu mwingine anayefuata nadhani kaka pale mwenye mzula sasa hivi zamu yako, sogea hapa. Okay, asante.
Mambo?
Poa, mambo.
Oh, unaitwa nani?
Naitwa Mr. LMG, nafanya singeli kwa kikomedi na pia nachekesha hata kama una stress bila shaka zinatoka.
Wow, unaweza kuchekesha kidogo?
Ndio.
Twende kazi.
Sawa.
Dume amini kwamba dogoroki hapa waite sema mtafuli kwa zungusha kati wagaichunguri mnapocheza wanangu mnamtia sio mnamtia kati wanangu mnaonesha nyota mnapocheza. Amini kwamba dogoroki hapa aka Simba hawakumwita Jetamu mashine awape Jetamu anisalimie Jeimane anisalimie watoto wa Mwasite anisalimie watoto wa Churadume.
Yako hiyo.
Amini kwamba dogoroki hapa waite sema mtafute mtafute tafuta kucheza naye, utafute tafuta kuruka naye, weza mtafute tafuta kucheza naye, utafute tafuta kuruka naye, kata kata wanangu mnachukua pale, kata kata na mane unachukua kule, kata kata na kama unachukua pale, kata kata wanangu unachukua kule, weza mtafute tafuta kucheza naye, utafute tafuta kuruka naye, na kama mtafute tafuta kucheza naye, tafuta kuruka naye, kata kata na kama unachukua pale.
Makofi tena vipi?
Wewe ni hatari.
Sawa sawa sawa, nakubali.
Umejifunzia wapi haya mambo?
Hapa hapa mtaani tu. Kawaida sana.
Ah, poa. Mwingine? Karibu anko mwenye lasi.
Ah, asante sana.
Wow, la Dube.
Umejuaje? Umejuaje sasa?
Karibu sana.
Asante sana.
Una kipaji gani?
Si mimi napenda sana kufanya cover za Lucky Dube.
Wow.
Yeah.
Ndio maana unamwiga hadi nywele zake nini?
Yeah, natamani kuwa hivyo kwa sababu ni mtu ambaye namuelewa sana.
Kitu kimoja tu sijajua jina lako. Unaitwa nani?
Naitwa Mkushi Mbwiga.
Mkushi?
Mbwiga.
Mkushi?
Mbwiga.
Jina gumu hilo, Mkushi.
Yaani Mkushi it means yani Mwafrika.
Oh, unampenda sana ndio maana hadi mtindo wa nywele umetengeneza kama yeye.
Yeah, namkubali sana yani.
Wow, naomba uoneshe kipaji chako.
Oh, asante, lakini nilikuwa naomba nikae. Kutokana na injury nilionayo hii hapa.
Pole sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Sogea nyuma.
Hey, my whole life, my whole life, my whole life, my whole life. Too many people hate apartheid, what you like it. Too many people hate apartheid, what you like it. Hey, you Rastaman, hey, European, Indian man, we have come together as one. Hey, you Rastaman, hey, European, Indian man, we can come together as one. Don't forget the Japanese, the cats and the dogs are forgiving each other. What's wrong with us? The cats and the dogs are forgiving each other. What's wrong with us? All the years fighting each other, but no solution. Hey, you Rastaman.
Wow. Wewe ni hatari.
Asante sana.
Nimependa sana.
Asante sana.
Naomba unyanyuke afu nikuulize maswali machache.
Okay.
Umejifunza wapi?
Ni vile tu kwamba nampenda, afu inatokea tu kwamba ni kipaji kiko moyoni, basi nafanya hivyo kwa sababu namkubali.
Hongera sana.
Asante sana.
Asante.
Asante.
Okay. Mwingine?
Mwingine anayefuata nadhani kaka hapa.
Kaka, mambo?
Bomba ni aje sister?
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Samomba Mbwiga.
Wow.
Yes sir.
Una kipaji gani?
Mi nafanya music ya hip hop.
Music.
Yes.
Unaweza kutuonesha?
Yeah.
Karibu.
Yes, thank you. Yes sir. Hey. Wanangu wa mtaa naomba msizime taa. Maisha na tujelui sisi ko chumi na njaa. So haitaki kurara, ukirara huna biashara, ukistuka jitoe kafara ya kusaka hera. Watu wanakwenda wanarudi, wanasaka kwa udi zaidi zaidi paka ng'ambo ili waongeze miradi radi. Mimi na wewe huyu na yule kwa pale, tusizubae turare kisha tunyoshe vidore. Kiwa una afya njema ni wakati wa kufanya vyema, usije ukakimbia maneno ukashindwa kumeki mema. Maisha kama sinema.
Bye.
Yes sir.
Kaka, hongera sana.
Ah, nashukuru.
Hiyo ni kavu.
Nashukuru.
Nimependa sana wimbo wako.
Noma sana. Noma sana, noma sana.
Asante. Mwingine?
Aminia.
Mwingine?
Yo man.
Mambo?
Hey, poa mambo.
Poa, unaonekana umechangamka sana.
We, mimi mwenye hapa. Niambie mambo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Monty HD.
Monty HD.
Yo man. Yo man.
Wow. Una kipaji gani?
Wow.
Una kipaji gani?
Mimi nina kipaji cha Kuimba, kuigiza, comedy serious, vyote na vipaji vyote.
Naomba tuone kipaji chako.
Kipaji changu. Mimi nakuonyesha hichi.
Kimoja.
Chagua kimoja.
Ehe, nionyeshe kimoja.
Na kuigizia kimoja. Naigiza serious. Sawa?
Sawa.
Okay. Boss. Sawa, najua nimekukosea. Lakini sikutenda kwa makusudi. Nimefanya kazi mimi na wewe kwa muda mrefu sana. Sijaifanya kosa lolote. Haiwezekani leo huyu asababishe mimi na tukosane. Rafiki yangu, tambua tulikotoka. Bila mimi usingeweza kupata kazi hapa. Lakini wema wangu umekuwa msalaba kwangu. Sawa, naondoka, ila tambua wema ni hapa hapa duniani.
Ni hatari.
Kidogo hiyo.
Hongera sana.
Asante.
Yaani mimi machozi yananisumbua sana. Aya, asante. Mwingine?
Mimi hapa, mimi hapa.
Wow, kaka mkubwa.
Yes sir.
Mambo mzima.
Poa. Safia.
Nakuona.
Ndo mimi hapa.
Sauti kubwa.
Sana tusi mwenyewe si unajua?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mapepe aka mzee wa Mauno.
Wow, Maono.
Ya, umeona?
Una kipaji gani?
Mimi na vipaji viwili. Naweza kucheza nyimbo za dansi, lakini pia naweza kuigiza mazingaombwe, kuonyesha mazingaombwe.
Unaweza kutuonesha?
Yes.
Karibu.
Asante. Monte, nenda kufanya mambo kule mdogo wangu.
Yo. Usiwaze.
Yeah.
Unaonekana uko vizuri sana.
Mimi niko vizuri sana sister. Niko vizuri.
Mambo yako eh?
Wewe angalia tu hata nguo yangu nilovaa. Hii hapa ndo yenyewe, si unacheki?
Msogelee, msogelee, msogelee naye.
Wow, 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 wow. Basi, basi, imetosha sasa.
Basi bana. Imeshatosha.
Imetosha.
Ilikuwa bado sana.
Wow, wow, wow.
Umeona eh?
Mama, I see. Nimefurahi sana. Watoto wako ni hatari. Una vipaji vingi sana. Hongera sana. Jamani. Kaka, una kipaji kingine tena?
Ndiyo, nina kipaji kingine.
Unaweza kutuonesha?
Yes.
Karibu.
Asante. Monty, naomba nitoe vitendea kazi vyangu. Yep. Asante. Wembe wangu uko wapi? Huu hapa. Kwa kipaji hichi ambacho nataka kuonyesha, nataka sasa mnipe nafasi, maana ni maajabu ya tofauti sana. Sawa eh? Ya. Dada pia naomba uje hapa. Na mdogo wangu Mkushi. Naomba msogee hapa mbele. Niangalie huku sasa. Mnaangalia wapi? Wewe shika hii hapa na wewe shika hii hapa. Nataka niulize kitu kimoja. Ni nini hiyo?
Ndizi.
Ndizi.
Mnasema nini?
Ndizi.
Hizo ni ndizi sio? Naomba kila mtu aikague ndizi yake kwa makini. Ina tatizo lolote?
Hamna.
Haina tatizo lolote.
Hamna.
Pia nataka niulize swali lingine. Sawa? Hivi ndizi ukishaimenya, Si umeshaimenya, unaweza ukafanya tena maajabu ya kuiunga kwamba iwe kama ilivyokuwa mwanzo?
Haiwezekani.
Eh?
Haiwezekani.
Narudia tena. Ndizi ukishaimenya, ha? Umeshaimenya ile ndizi, unaweza ukaiunga?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Okay, hiyo ndizi si nzima.
Nzima.
Sasa mimi nataka nionyeshe maajabu, sawa eh? Naomba nyanyueni ndizi zenu juu. Mmezinyanyua eh? Sasa mimi ili kuonyesha maajabu, hizo ndizi mimi nitazikata hewani. Sawa? Sawa, tunaelewana? Ili na kesho mjue kwamba mimi ndo Mapepe, Mapepe kweli.
Kuelewa kakaangu.
Mimi huu ndo wembe, sawa? Sasa nataka nionyeshe maajabu. Naanza kwanza na hii ndizi moja. Naikata kwanza vipande vingapi? Vitatu, au sio? Twende zetu. Kipande cha kwanza nakata. Kipande cha pili nakata. Angalieni sije nikakata mkono wewe. Kipande cha tatu nakata. Imekatika haijakatika? Hebu iangalie vizuri.
Haijakatika.
Okay. Nakuja tena kwa mdogo wangu. Kipande cha kwanza nakata, kipande cha pili nakata, kipande cha tatu nakata. Imekatika haijakatika? Awe masiala hayo bwana. Imekatika haijakatika?
Haijakatika.
Basi naomba kila mtu amenye ndizi yake. Kila mtu ashike amenye ndizi yake. Menya menya ndizi yako. Kila mtu amenye ndizi yake. Kila mtu amenye ndizi yake. Menya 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 menya. Kila mtu anataka amenye ndizi yake. Kila mtu amenye ndizi yake.
Imekatika.
Hebu shika kipande cha juu. Shika kipande cha juu. Shika kipande cha juu. Toa, toa kipande cha juu, toa, toa. Unasema na wewe tena? Eh?
Wewe ulikata ulikuwa unabandika.
Na wewe? Toa kingine. Menya, malizia kumenya, malizia kumenya.
Imekatika.
Eh bwana, mimi ndo naitwa Mapepe.
Huyu ni kijana aliyeonyesha maajabu sana. Ameweza kukata ndizi ndani ya maganda. Nimependa sana. Mama, aisee hongera sana. Kwa nini hukufanya mapema kwamba watoto waweze kuinua vipaji vyao?
Mwanangu, yote haya nilikuwa siyajui, ningewakuta wapi mimi? Hata nilikuwa sielewi mnapopatikana.
Basi ni wakati mzuri.
Nashukuru sana.
Na
Okay, sasa nadhani nipate nao picha ya mmoja mmoja na picha ya kwa pamoja wote kama familia nzima ya Mbwiga yenye vipaji.
Sawa.
Tunaanza wote nadhani kwa pamoja. Wote kaeni vizuri hapo. Tuanze. Hapa tayari. Nyingine.
Mimi sijapiga picha.
Mwingine ukusogea huku mwingine hapo sawa. Hapo.
Weka mapozi wewe.
Napiga pozi la mwisho. Pozi katika pozi. Hii ni pozi la kuzia sura hivi. Napiga hii. Sawa. Japo unaweza kupiga sogea.
Nisimame au nikae hapa?
Simama.
Live. Ah, nyuma utaonekana. Simama kidogo.
Amkumbatie vizuri.
Basi nini? Nikumbatie.
Semeni ndizi.
Ndizi. Hapo hakika imepenya. Ambaye hajala shauri yake. Mimi nimekula.
Mmoja mmoja tunaanza Bakari.
Kwanza na mzee kule
Bakari akafunje. Safi.
Nini?
Mwingine he. Unajua hata kwenye kipaji hapo
ngoja kwanza.
Hivi mtoto
subiri kwanza bana.
Ah,
Mpoje? Ah, ondoka basi na mimi.
Bado hajanipiga ya mwisho.
Ya mwisho mwingine.
Bado ya mwisho.
Bado
Hapa tayari mwingine.
Ngojea mimi mbona usikii?
Mmoja mmoja hapo sasa hapo umetulia hapo.
Mwingine.
Sogea.
Lipoje hapo linakwaza?
Baba yule pale simanga mimi nakwaza.
Baba
Mimi si baba. Baba anko Mapepe mimi sipigi picha.
Endeleeni tu hapo. Endeleeni. Mnaenda wapi? We, rudi hapo.
Baba yule, baba yule.
Rudi hapo.
Baba leo kimenuka leo.
Kaja, mzee kaja.
Rudi hapo.
Sio mimi baba, ni kaka Mapepe.
Leo mzee, hey, yake.
Yaani siku zote mnafanya ujinga ujinga. Sasa leo mmemshika nyuki makalio.
Baba nenda kununua mkaa.
Utanunua tu baba.
Picha likamera hilo tutakuwa na nyundo baba. Sogeni kule.
Oya, sogea huko.
Wewe nenda kule wewe.
Baba huyu kwa anakataa.
Sogeni amsikii.
We, hebu sogeni hapa.
Mzee, samani.
Tulia kwanza kijana.
Samani mzee.
Ehe, nini?
Sisi ndio tunaweka hapa wa vijana, tulikuwa tuna mazungumzo naye.
Kwa ruhusa ya nani?
Mzee, naomba nikuelekeze tafadhali. Sisi tumepata ruhusa kutoka kwa mamake na pia sisi ni waandishi wa habari.
Mamake nani?
Mamake, mama zao nao watoto.
Wewe mwandishi wa habari?
Ndio mzee.
Unanijua vizuri baba?
Mzee.
Eh?
Uwe mpole.
Unanijua vizuri?
Nakujua mzee, naomba uwe mpole. Naomba uwe mpole. Tafadhali.
We Monty, njoo hapa, njoo.
Mzee subiri kwanza. Tafadhali tuomba tuongee, tuzungumze mara moja.
Ongea baba, nakusikia. Handsome boy.
Sawa mzee, nashukuru. Sisi hapa ni waandishi wa habari kutoka kwenye kampuni ya Sanaa Sana Enterprises. Tumekuja hapa kuwafanyia interview watoto wako. Tumejua kwamba wana vipaji vingi, vipaji vikubwa ambavyo vipaji vyao vikawasaidia kwenye maisha yao na maisha yako wewe.
Wewe hebu tulia. Viwasaidie maisha yepi? Wewe unawalisha?
Wana vipaji.
Unawavalisha?
Hapana. Hapana.
Au unawapeleka shule wewe?
Hapana.
Viwasaidie wapi?
Mzee. Naomba wewe mpole.
Kijana usinitanie. Mambo ya sanaa na mimi tofauti.
Ndio. Sawa mzee, nakubali.
Mnakuja kuja mmejiremba na haka kabinti eti na kenyewe nikaandishi habari.
Mzee, naomba utulie.
Hapa hakuna waandishi wa habari, hakuna wasanii kijana wangu.
Sawa mzee, naelewa.
Ndio. Samani ya nini hapa wewe?
Mzee tulia kwanza.
Samahani mzee, hicho kifaa unachotumia
Nini?
Mzee tulia.
sio. Sisi tumefika hapa na serikali inatambua kama tupo hapa. Tumekuja hapa kujua vipaji vya watoto wako.
Ndio.
Tumekuja hatujakukuta, tumemkuta mama, tumeongea naye, ameturuhusu kuongea na watoto.
Oh! Kwa hiyo nyinyi wajinga wachache mmeruhusiwa na mama yenu. Ni nani kwenye nyumba hii?
Mama.
Mama Mbwiga! Mama Mbwiga! Mbwiga!
Bema.
Njoo hapa. Mimi nahangaika huku kumbe wewe ndio maarufu wa wajinga. Njoo hapa mama. Tena upesi nikikuita mimi unanielewa vizuri. Sijashika panga hapa, ni msumeno huu. Njoo hapa mama. Mimi nahangaika na wajinga wachache hawa. Cheki yule malasta amejiachiachia, afu wewe umekaa na wifi yako pale.
Baba.
Aliyewaruhusu hawa au nani?
Dadako.
Nani?
Babako.
Shangazi yao hao. Ndio amewaruhusu. Wewe ulikuwa wapi? Dada Mbushi.
Abe kaka.
Njoo hapa mama. Sogea hapa dada. Sogea hapa. Mimi nikisema sogea mnanijua vizuri. Au kwa sababu wewe sijakushtua shtua eti. Wewe sogea huko kidogo. Wewe ndio umewaruhusu hao wageni waongee na vijana wangu?
Hapana.
Sogea hapa, nimesema sogea hapa. Nitakularua, nitakukatakata. Sogea hapa.
Anaumwa huyo.
Anaumwa kwake, sio kwangu hapa. Ukija hapo umepona mama.
Kaka, lakini mimi sijawaita.
Aliyewaruhusu hawa wageni waongee na hawa wajinga wachache nani?
Kaka, walikuja wenyewe. Lakini nikwambia mimi.
Aliyewaruhusu?
Baba wa watoto mkali, akasema tu.
Ngoja kwanza, ulimwambia mimi nini? Mkali. Ndio. Ukukosea. Ukasemeje na wewe?
Hapana, yeye aliwakaribisha kwanza.
Sogea hapa.
Yeye aliwakaribisha kwanza.
Sogea hapa. Watasema wenyewe hawa wageni. Sogea hapa. Mimi nahangaika na wageni hawa wajinga wajinga. Eti wanasema waandishi wa habari, waandishi wa habari nyinyi. Sisi ndio tulikuwa waandishi wa habari enzi hizo. Nyinyi waandishi wa habari mnaojiita waandishi wa habari, sogeni hapa. Sogeni hapo vijana.
Lakini mzee, tunaomba tusamehe. Tunajua kwamba tumekosea, tumekuja bila taarifa yako na tumefanya mazungumzo na watoto wako bila wewe kuruhusu. Lakini mzee, unajua hichi kitu kinaweza kikawasaidia watoto wako wakapata maendeleo na wewe pia kukusaidia. Kweli kabisa mzee wangu.
Unasemaje?
Utapata maendeleo kwa kupitia watoto wako, maana watoto wako wana vipaji sana, na wakitumia vipaji vyao maana yake watapata mafanikio makubwa, na wewe mafanikio yatakusaidia wewe kama
We kijana wewe, acha uongo wako.
kweli mzee.
Mzee, sisi tumekuja kuangalia vipaji vya watoto ili tuweze kuwasaidia.
Wewe unasemeje? Mmewazaa nyinyi hawa?
Sio manufaa yao peke yao, pia na we mwenyewe.
Ishi hapo hapo binti. Kwa hiyo mimi niwe msanii eti
Hapana mzee, inaweza kutusaidia.
Mzee sikia, mzee sikia.
Hapana, huko
nitakupa baba.
Mzee, kama wewe ulivyo
unakofikiria sio. Usiweze kutumia silaha kali kama hizo. Sisi ni ndugu zako.
Mzee Mbwiga, hebu wasikilize watoto kwanza.
Tuongee kirafiki tu.
na ni watoto kama watoto wako. Tunajua mzee wewe una kipaji hicho cha ufundi, lakini pia wanao wana vipaji tofauti. Maana kama wewe kipaji chako kinakuingizia kipato, maana pia nao kuna vipaji vyao walivyo navyo vinaweza vikaingizia kipato.
Umeongea moja point. Mimi na kipaji baba cha kutengeneza makochi, viti, majeneza, makabati, na ndicho kipaji ambacho nimewagawia watoto zangu wote.
Ndio nimekiona.
Sasa usiache hicho kipaji cha watoto kikapotea wakati wewe unakitendea kazi.
Wewe ni nani wa kugawa vipaji?
Mimi sio mgawaji wa vipaji. Vipaji wanavyo wenyewe.
Sasa nimekwambia watatengeneza makabati, watachonga majeneza, watachonga vitanda, watapiga kenchi kwenye manyumba kama nilivyotoka kupiga mimi makenchi peke yangu.
Wavitumie.
Alafu vijinga hivi vimenitoroka kule, kumbe vimekuja kufanya eti mnaita sanaa. Sanaa ni uhuni.
Mzee Mbuga, kwa nini usiwaache watoto wafanye vile wanavyotaka?
Ili iweje?
Labda kuna kuweza ukawa na mafanikio baadaye.
Unajifutafuta hapo manake umeumia nilivyokupiga, si ndio?
Lakini mzee, tuomba tuzungumze.
Ongea baba.
Naelewa kwamba umechukia, umekasirika na kweli tumekuuzi.
Sana sana.
Lakini tuomba tusamehe kwa sababu sisi ni binadamu ambao tunakosea.
Nimewasamehe muondoke. Ndio msamaha wangu mimi siku zote.
Lakini kaka, ungewacha watoto wafanye kazi zao.
Nini?
Kaka, utawapangia watoto kazi mpaka lini?
Zipi? Ha! Wewe shangazi mtu unawatetea hawa baada ya kumtetea kaka yako.
Kaka, watoto nao wana vipaji vyao, waache basi wawe huru.
Oh, basi na wewe wakiondoka wageni na wewe uondoke hapa nyumbani.
Hapana mzee, usiseme hivyo.
Hapana kaka.
Anatetea vipaji vya watoto.
Sasa mmenibumba, si ndio?
Anatambua sanaa ni nini. Hapana.
Huyu anaongea, wewe unaongea, mnanitawala kwangu, si ndio?
Basi tunaomba tuongee na wewe tu japo dakika moja.
Haya, ongea. Ongea mama.
Mzee, sanaa sio uhuni. Sanaa inaweza kumsaidia mtu. Na sanaa hiyo hiyo, kwani wewe kazi unayofanya kazi gani?
Kivipi? Mimi fundi seremala.
Fundi seremala ni nini?
Carpenter.
Ni nini sasa?
Carpenter ile, si ndio dadangu eh?
Ndiyo kaka.
Carpenter.
Sasa si ni sanaa?
Hamna sanaa pale.
Ni sanaa mzee.
Hii ni shughuli ya mikono ambayo ni kipaji nilichotoka nacho mimi enzi hizo, na watoto zangu wote watafata kazi hiyo.
Basi wasikilize wanachosema.
Sasa kama ni kipaji, kipaji si ni kitu kile unafanya ambacho unacho wewe.
Ndio.
Basi watoto wanavyo.
Ndio.
Naomba uwape uhuru wavitumie.
Hapana.
Baba, Mzee Juma alikuwa anakutafuta leo saa ile.
Ehe. Lini? Ungeongea mapema baba.
Sasa baba, nadhani tutakutana
Baba,
Nini? Nini?
vitu kishakuwa sawa, tutakuja tuzungumze mara ya pili.
Yaani mke wangu mbele yangu mimi unampa karatasi. Lete, lete karatasi.
Sasa kwani kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani mume wangu?
Lete karatasi.
Hii karatasi ya kampuni mzee tumempa, hata wewe pia tutakutafuta ukiwa na shida.
Lete karatasi mama.
Ah, hichi kitawasaidia watoto pia.
Nakwambia nitakuvuruga. Lete karatasi.
Mzee, hayo ni mawasiliano.
baba.
Kelele! Nyinyi nimesema toka! Namwonyesha dole mke wangu wewe. Nyinyi. Pale. Kaa chini hapo. Kaeni chini. Wewe Monty unaenda wapi?
Na ndani nitoe speaker.
Unaenda wapi? Aliyekwambia ukatoe speaker nani? Njoo hapa.
Na
Jana wewe ndo nakutafuta siku nyingi sana.
unakaa na mama huku.
Monty njoo hapa.
Na
Njoo hapa. Njoo hapa. Kati ya watoto ambao sijawahi chapa hata siku moja ni wewe. Kuja hapa wewe.
hapana baba.
Unataka nikufuate?
Hapana.
Njoo hapa.
Tumwache mtoto.
Wewe! Njoo hapa. Shushine. Nitakufuata hapa. Unahesabu sauti, si ndio?
Nini?
Unahesabu sauti. Haya, kaa. Wewe ndio uliyetoa na speaker nje, si ndio?
Kaka Mapepe alinituma.
Nani kakutuma?
Kaka yako alikutuma?
Nani kakutuma? Acha hizo wewe.
Mimi nachezaga muziki mimi.
Achana na mimi wewe.
Baba, lakini wewe mwenyewe unajua anayechezaga muziki ni nani? Nilitumwa tu baba.
Sogea hapa nimesema, sogea hapa.
Baba,
Ah, wewe simama huko.
tunajua wewe ni baba yetu.
Aha, hapo sawa.
Tunajua tumekosa, hatuna baba mwingine zaidi ya wewe. Tunaomba tusamee baba. Hatutarudia tena.
Sawa, wewe ni mtoto wa kwanza wewe.
Ndiyo, najua baba.
Na ndio mwisho.
Lakini kelele wewe. Nilitegemea mwanzoni kabisa ungewaambia hawa msishiriki haya mambo.
Ni kweli baba.
Sawa. Haya, mama, we dada na nyinyi wote. Ah, wewe mapepe baki hapa. Nyinyi tawanyikeni. Kila mmoja kwenye chumba chake. Ole wenu siku nyingine niwakute hapa. Eh? Wewe baba. Wewe ni mwanangu wa kwanza.
Najua baba.
Nakutegemea sana.
Sawa sawa baba.
Sawa. Mambo kama haya siku nyingine unanitaarifu mimi.
Ndiyo baba, ndiyo baba.
Hao wadogo zako hao wote wanatakiwa wapige kazi kwenye carpenter pale.
Ndiyo. Sawa sawa baba.
Mimi nimetoka kupigilia kenchi huko. Simuoni mtoto yoyote hapa. Eh? Niko peke yangu.
Baba azimisha pikipiki bwana, hawasikii kule ndani. Wa mama Mbwiga. Tunaomba msaada wenu mara moja. Ikiwezekana mje na mkeka.
Kuna nini kwani?
Wewe njoo bwana, njoo na mkeka, usiulize kuna nini, tutachelewa sisi hapa.
Shika vizuri. Shimeno. Mshike vizuri, shikilia vizuri.
Hebu
Wifi! Wifi!
Weka hapo chini kwanza. Weka hapo chini.
tuwe tunafanya haraka jamani. Ah, mzee nawe kiburi chako huwa kinakuponza sana.
Jamani, hebu fanyeni haraka basi. Hebu sasa ngoja kwanza.
Hebu naomba huku mkeka, ngoja kwanza njoo tusaidiane kwa hapa.
Zunguka huko. Usogee, tusogee.
Hapo tunasaidiana kumbeba tunamleta hapa.
Yeah.
Maana kusema twende ndani moja kwa moja mwingine hatuna nguvu hapa.
Ah.
Mama wewe naomba wewe.
Hebu shikilia vizuri, mimi nimeshika pikipiki ukishuka dondoka.
Haina noma. Twende hivi.
Shikilia vizuri. Shikilia vizuri.
Achia kwa juu. Achia kwanza, achia.
Mwache.
Hebu tu Miguu.
Mshike mguu.
Hapa. Hebu twende. Ngoja tumtoe koti.
Ngoja nisogeze pikipiki.
Mama utatarajia kutoa viatu tu. Mzee ghafla.
Jamani, kuna nini?
Hatuelewi na sisi tumemkuta tu njiani.
Mume wangu.
Kangu yuko wapi?
Yupo.
Yuko wapi?
Mtoe kofia.
Kangu yuko wapi?
Yupo hapa.
Usinitoe kofia hiyo.
Mzee Mbuga.
Eh?
Sasa unaumwa unakumbuka
Jasho, jasho,
Usinitoe kofia.
mkeo na wewe mzee vipi?
joto, joto.
Usinitoe kofia.
Kofia basi ache.
Joto.
Ache poa.
Usinitoe kofia.
Twende taratibu.
Taratibu.
Mzee Mbuga. Na yes. Weka.
Kangu yuko wapi?
Huyu hapa, huyu hapa.
Mama sogea kwa hapa huku unaongea naye wewe unakusikia.
Sogea.
Mzee.
Hapana mama, kaa kwa huku.
Kaa kwa huku.
Kutoka tena ni mbugo atakuelewa, atakuona kweli ili hewa wake anapata. Si unaelewa?
Hawa nafasi.
Sogea kwa hapa kichwani kabisa.
Nyanyua kichwa.
Mwelewe kichwa kidogo mlete hapa kwenye nani?
Nyanyua kichwa hapo.
Mweka hapa kichwa chake hapa.
Ili asinani sana.
Apate balaa.
Ah, miwani unaweza kumtoa tu.
Sitami wanyo.
Mzee Mbuga.
Wewe mzee naye mbishi. Leo unaumwa bado unang'ang'ania vitu vifashion kichwani.
Kuna nini? Kuna nini? Umezidi kuwa mkali mume wangu.
Hapana wifi, usiseme hivyo.
Kumetokea nini?
Wifi, kaka anaumwa unasema anakuwa mkali, anakuwa mkali mkali.
Wewe mama Mbwiga. Sisi hatuna muda hapa kukaa, sawa? Sisi tumemkuta tu njiani, tumetoka safari zetu, tumekuta amedondoka njiani. Hatuelewi anaumwa nini. Kwa sasa kama kuna utaratibu mwingine sijui nyinyi mnachokifanya. Au sio?
Asante.
Shemeji, sisi hatukufahamu. Au sio?
Eti mama, wakati anaondoka hapa alikuwa salama tu.
Kwani
Alikuwa salama.
Alikuwa salama tu.
Ndiyo.
kuna watu wengine kusaidiana nao kama wanaume, labda mtahitaji kuingia naye ndani?
Tukamkuta tu njiani anagaragara tu. Ndani.
Kuna watu kusaidiana nao kama labda tumalize sisi wenyewe.
Mimi nafikiri tungeomba tu msaada.
Sisi tumemkuta njiani amedondoka peke yake. Sawa? Tumemsaidia kumleta hapa. Sasa hatujui hapa nyumbani kuna mtu wa kuwasaidia kuwapelekea hadi ndani.
Hapana kaka, mimi nilikuwa nafikiriaje, samani, tunaomba msaada wenu. Tunaomba mtusaidie kwa hiyo pikipiki mlomleta nayo, tumkimbize hospitali. Mimi nitangulie naye, wifi atafuata baadaye na watoto. Naomba msaada wenu.
Alafu sasa ni wabaridi, yaani wabaridi, nafikiri
Ni kweli ni wabaridi, unamsikia wanachosema?
Hospitali kubwa.
Mume wangu hospitali kubwa.
Tuwasaidie tuwasindikize hadi hospitali.
Ngoja, mume wangu hospitali kubwa.
Hospitali kubwa.
Hela. Hamna hela ndani, hela.
Uza nyumba.
Mume wangu niuze nyumba afu inakuwaje?
Wifi, masuala ya hela yatafuata, kwanza uzima. Mimi naenda naye hospitali, masuala ya fedha yatafuata baadaye.
Hatuwezi kwenda
Tutajua ni nini kinafanyika. Tukimwacha hapa atakufa, akishakufa tutapata nini wifi?
Unaweza kukuta baba na yake.
basi hilo ndio neno.
Hilo nalo ni jambo la msingi analoliongea kweli.
Hilo ni neno.
Maana tunaweza tukamwacha hapa, hapo baadaye ikawa ni shida.
Hapa alafu mambo mengine.
Sawa?
Wewe mama mmoja baki endelee kufanya utaratibu hapa, mwingine
Mama, kama uwezekano upo, chukua nguo za kuvaa kama vipi, wewe nenda naye moja kwa moja hospitali. Wewe shemeji ndio utakaa naye kwenye pikipiki. Eh bwana, geuza pikipiki twende tuwasaidie. Haina haja kusubiri subiri.
Hapana, tunamsikilizaje mgonjwa wifi? Wewe fanya maandalizi ya kuandaa vitu vinavyohitajika hospitali.
Mama, umesikia? Mambo ya fedha yatafuataka baadaye. Tumpeleke kwanza huyu bwana.
yatafuata baadaye. Wewe nigeuze mara moja pikipiki.
Dada yupo?
Nipo kaka.
Tusaidie.
Hapana.
Njoo naye moja kwa moja. Si ukagonga na vitu vyake sasa hivi hapa.
Sina hisani.
Ngoja niinuke mwenyewe.
Huwezi baba. Huwezi kuja tusaidie.
Ya kusaidiane sasa kumbeba hapa.
Hapo anaenda pepo. Haina shida. Wewe dada nenda upande wa kule.
Valishe viatu. Valishe mabuti.
Sawa? Mabutu utavalia mbele mzee. Sawa, utavalia mbele. Wewe mama inuka. Usitie huruma. Ulikuwa nimesha kukuta, tafutia muda wa kumpeleka hospitali. Ukijifanya unajilegeza hapa sitakuachia huu mzigo.
Mshike vizuri, mshike vizuri. Mshike vizuri.
Ingiza mkono hapo katikati, twende.
Mshike vizuri, mshike vizuri.
Shika vizuri. Hapo.
Nakaa vizuri. Sasa wakumshikilia huko nyuma ashike vizuri.
Aende huyu dada yake. Okay. Poa, sasa. Wewe nyoka moja kwa moja. Mimi nitafanya itabidi tufanye kuwasiliana.
Sawa?
Sawa?
Sawa.
Wewe unawacha tu unarudi. Utanikuta pale chini basi.
Fanya haraka basi ambaye.
Eh bwana, Mwiga. Na wewe ubadilike bwana. Angalia sasa mambo yanayokuja kutokea. Ungekuacha je? Mama, mimi nimeenda bwana. Asante sana. Pikipiki ikae.
Mapepe! Mapepe! Hawa watoto tu nao. Wewe Mapepe! Yaani nimeanza kuita muda mrefu.
Sikusikia mama.
Yaani sielewi.
Shikamoo.
Bana, ulikuwa wapi?
Nilikuwa kuongea hapa kwa wenzangu.
Yaani hapa kuna tatizo kubwa sana limetokea.
Lipi tena mama?
Baba yenu ameletwa hapa hali mbaya. Hata sielewi nafanya nini. Wenzako wako wapi?
Ngoja niwaite. Monty!
Fanya haraka.
Monty! Njoo mdogo wangu.
Yaani nishachanganyikiwa hata sielewi.
Mdogo wangu Monty.
Naam.
Naomba waite ndugu zako wote, wenzako wote kwenye wako. Faster!
Sasa hivi.
Waite wenzako wote sasa. Faster, hey.
Sasa hivi.
Faster.
Yaani mwanangu nimeshachoka, yaani nimechanganyikiwa hata sielewi.
Mama, hata sisi pia tumechanganyikiwa mama.
Baba yenu amemwokota huko, amekuja ni hali mbaya. Hivi shangazi yako ameondoka naye ameenda naye hospitali. Na inabidi mimi mwenyewe niondoke.
Kwani kitu gani kimemkuta mama?
Hata sielewi, labda itaenda kufahamika hospitali. Yaani nishachanganyikiwa, sielewi cha kufanya.
Ndio yule unanisumbua kufunga huko.
Na utulie, kuna matatizo hapa bado naifanya unaongea ongea.
Matatizo.
Baba yenu anaumwa, hali yake mbaya. Wamemleta hapa hata haeleweki, kazidiwa. Hivi shangazi yenu ameshaondoka katangulia naye hospitali. Hatujui tufanye nini, nao ndani hamna hata mia. Yaani kweupe. Matokeo yake baba yenu anasema tuuze nyumba. Alafu tukiuza nyumba tutaishi wapi? Tutaenda wapi? Tutalala wapi? Haiwezekani. Yaani haijalishi kwa hospitali atakufa, atapona, hatuelewi, lakini tutakaa wapi tukishauza nyumba? Na humu ndani hamna hata mia. Yaani sielewi kwa kweli.
Mama, nashukuru kwa kutueleza. Lakini cha kufanya ambacho kinatakiwa kifanyike, na kuomba wewe uweze kutangulia hospitali. Alafu mimi na wadogo zangu tubaki hapa nyumbani tujue tunafanya nini. Yametukuta wadogo zangu. Baba ndio huyo kaokotwa huko mtaloni, wamempeleka hospitali.
Mtaloni.
Cha msingi mama, yeye nafikiri yeye atangulia hospitali, lakini pia sisi tubaki tujue tunafanyeje.
Sawa.
Hela tunazipata vipi?
Anaumwa sana tu.
Anaumwa sana hata sielewi mume wangu.
Mama nyamaza mama.
Amna mama, usilie mama, nyamaza.
Mama mama.
Nyamaza, nyamaza, usilie mama.
Mama nyamaza. Mama.
Sielewi mimi, sielewi, sielewi.
Mama nyamaza sasa. Mama Pepe.
Oi, mama, mama. Tulia basi, tulia. Tulia mama, tulia.
Mama nyamaza mama.
Sielewi, sielewi watoto mimi nafanya nini lakini
Mama nyamaza basi mama.
Mama, sasa mama tuachaje sasa unafanya hivyo? Sikia mama, ndio, baba atapona tu.
Wadogo zangu, nafikiri hali hapo nyumbani imeshaelewa. Baba ndio huyo, hali yake sio nzuri. Na hapa ndani hamna hata mia. Sijui kama tunaelewana. Monty mdogo wangu, wewe ndio unakuwa una mapepe sana. Nafikiri mimi kaka yenu mnanisikiza ninachozungumza. Cha msingi tunachotaka kufanya. Nimesikia sana sana kuna sehemu ameandaa ukumbi kwamba kuna show. Nilichokuwa nafikiria mimi, kwa sababu sisi wote tuna vipaji, twende kule tukafanya nini?
Kafanye show.
Tukafanya show.
Sawa sasa.
Watu wanaweza akatuchangia wakatutoa tukapata hela za kwenda kupeleka baba hospitali.
Mimi kwenye show mimi siendi.
Unategemea nini sasa? Basi tupe hela kama wewe unaenda kwenye show.
Sasa mimi sina hela, basi mimi nitaenda tu mtaani huko kuzurura nitapata hela. Mimi kwenye show siendi ukumbini.
Sikiliza mdogo wangu Monty. Ukisema unaenda kuzurura unakuwa unakosea. Sisi kwa ujumla, tukiwa kama familia, tukienda sehemu ile wote tukaonyesha show, Itakuwa inaleta maana. Sawa mdogo wangu?
Alafu kingine dogo. Umesikia Monty? Kingine cha msingi ni hivi. Unajua kaka anachoongea ni kitu cha msingi sana na ni kitu cha point. Usichukulie ule utoto utoto kwamba utaomba kirahisi rahisi. Dunia ya leo huwezi ukaomba kirahisi rahisi afu ukapata. Unanielewa? Kwa hiyo hili analoliongea kaka, mimi nafikiri wote tungeshikana mkono basi twende tulifanye kwa usahihi.
Yeah.
Kulikoni unavyofikiri wewe.
Yaani kitu kingine baza, umeleta njia fupi sana, na sisi kweli kazi yetu ni sanaa. Kwa muda mfupi pale tutakapoenda lazima tufanye vitu vya kweli, tupate pesa ili tuweze kumtibia baba yetu.
Sasa mkienda na kwenye huko sana sana akiwakatalia mtafanyaje? Eh? Mkienda huko mnaenda mnapiga show, mnaenda kuomba kwamba mpige show akawakatalia mtafanyaje? Mimi nitajiongeza kama mtaenda kwenye
Kaka Mapepe, kaka Mapepe,
Sisi ndo wakubwa, huyu bwana mdogo mwache
show mimi nitaenda huko kuzuru.
kaka Mapepe, mwache aende anakoenda na sisi tuwaze tulilowaza.
aende anapoenda. Sisi kwa kuwa kwa sababu sisi
Mimi naona ni sahihi.
Okay, cha msingi kama wewe unaenda sehemu nyingine, okay, twende, nenda. Lakini sisi twendeni tukafanye nini? Tukafanye show, tukapambane, tutapata hela.
Tukapambane.
Sawa jamani?
Sawa sawa.
Okay, twende basi.
Mimi kwenda kuzuru ndachukua gitaa lako ndio nenda nalo.
Agita nakupa. Sisi ukajua labda nitakuletea ubishi kwa sababu mimi show nitafanya usiku.
Oya twende. Huyu achana naye, si chizi.
Twendeni huyu dogo.
Achana naye.
Kaka mimi sio chizi.
Utajua mwenyewe.
Ai.
Bwana, mambo vipi? Mambo vipi? Bwana, sijasikia sana. Mambo vipi? Cha msingi tunakwambia siku leo basi tuko na ile zoezi zima la msimu wa dansi la LMG basi anakuja kutoka burudani, si mwingine ni LMG pamoja na Gospel Street. Bwana, njoo basi utupe zile burudani. Wapi studio? Tuweze kuite.
Mtoto wa Kushi yeye sababu pole yeye anawaleta katika show kali kama MC kama msanii nafanya mambo ya wimbo wangu unaitwa Usikate Tamaa. Au sio? Yes sir.
Asante sana, asante sana. Ya kwa majina naitwa Mkushi, ya jina kisanii naitwa Cheni Show. Basi nipo hapa kwa ajili ya kukuletea burudani kadha wa kadha kutoka kwa Haki, lakini nataka niwaletee nyimbo moja inaitwa Together as One. Together as One! Together as One! Together as One!
Hivyo zaidi. Hivyo basi tunasema tegemea kupata zile burudani ambazo ziko nzuri zaidi. Karibu na uweze kutazama show hii hapa. Twende zetu.
Ingekuwa enzi ya utumwa, ukaburu na ubaguzi wa rangi, tungelaumu utumwa, ukaburu na ubaguzi wa rangi. Lakini sasa hivi hakuna cha utumwa wala ukaburu wala ubaguzi wa rangi. Waafrika wote wako huru. Tujiulizeni sasa, viongozi wanaotuongoza ni Waafrika, sisi tunaongoza ni Waafrika, tunaopigana kuuana, kupigana kumwaga damu kama wanyama ni Waafrika.
Bila shaka naongea na mwandishi wa habari. Ndiyo. Kwanza awali ya yote naomba samahani. Baba, kabla sijajitambulisha nimetanguliza samahani kwanza. Ndiyo. Mimi bana naitwa Mzee Mbwiga. Ndiyo. Ambaye mlikuja nyumbani kwangu kuwakagua vijana wangu kuhusiana na swala zima la sanaa. Baba. Hapana, ndio maana nimetanguliza samahani. Ndiyo. Kwanza nataka nisikie samahani yangu umeipokeaje? Ni kweli we ni mwanangu kabisa. Ndiyo, ndiyo. Nipo kichochoroni hapa baba, yaani mbona niwapigie simu ili niwaombe msamaha, alafu kama itampendeza Mungu niwakaribishe kwangu leo. Baba, nina mengi ya kuongea na nyinyi. Nina mengi sana ya kuongea na ninyi. Basi naomba mje. Baba, mje muongee na mimi, kisha niwakabidhi vijana muongee nao. Nimeshaitambua sanaa ni nini. Baba, ni wewe sana kijana wangu sana. Aha, uko mbali? Sio mbaya. Si binti yule yule siku ile. Basi baba namkaribisha naye pia. Baba. Asante sana. Yaani natamani kugonga na wewe kumbe uko mbali. Asante baba. Aje huyo huyo tu binti. Na ikiwezekana leo leo. Nashukuru kijana wangu. Mungu akubariki sana. Haya.
Ha? Hawa jamaa vipi tena jamani? Jamani vipi?
Mmekuja tena?
Habari zenu?
Sawa.
Mmerudi kufanya nini nyumbani wakati mnajua mzee aliwafukuza hapa?
Usiwe na wasiwasi yangu.
Wage.
Kivipi?
Halo. Kuja tuna mazungumzo tena.
Wakati mzee aliwafukuza?
Hivi
Huyu tena mzee mwenyewe ndo akapiga simu. Huyu huyu mzee naye mfahamu mimi.
Mzee Mbwiga huyu mwenyewe amepiga simu kwamba
Mzee Mbwiga huyu ndo akapiga nyinyi simu.
Basi maajabu.
Sije mkatuletea maajabu.
Jamani.
Yasije yakarudi siku nyingine.
Sijaamini. Okay. Kama mzee ndo aliwapigia simu, basi Monti mdogo wangu, kaleta kiti. Kaleta kiti mdogo wangu.
Karibuni.
Karibuni.
Asante.
Sasa mwanangu.
Monti mwanangu, kitu kingine hicho hapo. Unahangaika wapi?
Unaye mambo mengi hizi.
Kana jiacha tu utundu.
Mama,
Haya, karibuni kiti.
Asante.
Sana. Sana tunashukuru kwa upendo wenu wote mlioonyesha.
Mwanangu kaa vizuri huko.
Na nyinyi mnashinda kujiongeza jamani.
Nafikiri kuna jambo la muhimu hapa.
Anti, mbona unajikunja kunja sana? Sinyoshe miguu. Tutaendelea baadaye. Sawa. Hivi. Yaani usikae kwa kujikunja kunja kama mkiwa. Nikaa tu vizuri, nyosha miguu mwanangu.
Jamani, poleni na safari lakini.
Utafikiri miguu yake imepinda.
Asante, tunashukuru.
Za huko.
Nzuri za siku nyingi.
Salama.
Tujaonana kweli.
Hatukutegemea kama mtarudi tena maana
Si pia tukutegemea kama angeweza kutupigia simu.
hatukutegemea kabisa.
Haya, karibuni jamani.
Asante, tunashukuru sana.
Jamani, wageni wangu karibuni sana, jisikie mko huru.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Fanyeni chochote mnachoweza kufanya, muwe huru. Karibu sana.
Sisi tumefurahi kuwakuta tena.
Hata sisi pia.
Mama, nafurahi kukuona tena.
Usiseme wewe huru wakati hujui mzee.
Hello. Hakika nyinyi ni waandishi wa habari mashupavu. Yaani mmeniwahi.
Tumeamua tufuate masharti yako kama ulivyosema.
Vizuri sana. Asante mke wangu. Asante.
Karibu kaka.
Asante.
Pole na safari.
Basi kuna safari. Nimefika tu stand nimeahirisha.
Pole.
Nani kaenda kuchukua kiti?
Baba na wewe
Monti.
Napanga safari mwisho wa siku naahirisha.
Au nyumba uliokuwa unaenda kupaua wamepata mteja mwingine?
Hapana, hapana, leo sikuwa kikazi zaidi.
Lakini je, jioni tu kwamba kaka mambo mengi.
Wewe baba Mkushi. Wewe leo karate imebadilika huko, naona raha tu. Yaani hata siamini.
Jamani, wageni, waandishi wa habari, kwa heshima na taadhima, karibuni sana nyumbani kwangu.
ndio, naam,
Asante sana mzee Mbwiga.
Wewe bila shaka ndo nimeongea nawe kwenye simu.
Ya, ndio.
Na ukaniogopesha ukasema hauji, nikasema kijana ina maana hajanisikia, hajanielewa, hajanisamehe. Ukasema atakuja binti peke yake, lakini nashukuru mmekuja wote.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante, tunashukuru kabisa.
Ndio. Awali ya yote ningependa kuomba radhi kwenu nyinyi kwa kile ambacho kilitokea majuma yaliyopita kidogo. Na unajua mzazi kuomba radhi kwa watoto wanasema sio hekima.
Ndio.
Lakini mimi nasema ni hekima na ni heshima pia. Tunawafundisha wadogo kuomba msamaha, iwe kwa mkubwa au kwa mdogo. Mke wangu, dada yangu pamoja na watoto zangu, najua mnashangaa leo mzee wetu mzee Mbwiga imekuweje afurahi?
Kwa nini unafurahi?
Umeona eh?
Sio kawaida yako.
Azee.
Sawa.
Mwache mtoto, mwache achezee simu yake.
Anachezea simu zake wakati wewe unaongea.
Haijalishi. Kwani inapiga kelele hiyo?
Ya muhimu.
Sasa ni hivi. Mke wangu na watoto pamoja na shangazi yenu huyu, naomba mnisamehe sana kwa lile lililotokea siku zilizopita. Mnisamehe baba yenu, nilikuwa tu sijapata elimu. Nilikuwa sielewi nini maana ya waandishi wa habari, nilikuwa sielewi umuhimu wa waandishi wa habari, nilikuwa sielewi nini maana ya sanaa, na nilikuwa sielewi sanaa ina faida gani. Mmenisikia vizuri? Unajua Baba yenu kabla sijastaafu jeshi, tulienda siku moja Msumbiji.
Tunakusikiza baba.
Sawa bwana, tulienda Msumbiji. Kule Msumbiji tulikuwa tumeenda kikazi. Baba yenu si mnajua tulikuwa mzuri sana kwa kulenga.
Sana sana sana.
Umeona? Sasa kule Msumbiji tulisikia watu wasanii wakishika mabango, wakinyenyekewa na waandishi wa habari wameongozana. Tulitaka kuwapiga risasi kutokana na kutokujua elimu ya wasanii na waandishi wa habari, lakini kiongozi wa kikosi akasema hapana, hawa ni watu special. Umeona? Sasa akili yangu ilikuwa imeganda. Nilipowaona vijana wangu waandishi wa habari, yakanijia yale ya Msumbiji Piga risasi hapo.
ya zamani. Haya. Hapo sasa hapo. Hapo sasa mzee.
Ningefungwaje?
Hapo sasa ulikuwa naenda sehemu mbaya hapo.
Ningefungwaje?
Sasa kaka, basi ndio maana ulinipiga na ule ubaba.
Potezea. Leo kukumbusha.
Ndio.
Hayo tuyasahau. Kingine, ndugu waandishi wa habari, nadhani mmenisamehe baba yenu, si ndio? Mmenisamehe vizuri sana. Kabla ya kupoteza muda, baba yenu nimejua umuhimu wa sanaa. Hawa watoto sio kwamba walizaliwa kibahati mbaya, hapana, walizaliwa kwa makusudi.
Kuna mtoto wa kwanza yule pale.
Mimi hapa.
Ndiyo. Mwanangu anajiita Mapepe, mzee wa kiuno.
Umeona?
Enzi zangu amekopi huyu. Amekopi viuno. Muulizeni mama yenu. Ai, samahani hapo.
Safi sana. Mimi ndo Mapepe bwana.
Maana mama ndo anajua siri ya viuno vyangu huyu. Sasa
Nimeiga nyenzo za dingi.
good. Huyo Mapepe huyo. Huyo Mapepe ndio mtoto wa kwanza. Naam. Ndio mtoto wa kwanza kwangu.
Wa kwanza. Festival.
Huyo hajazaliwa na mama huyo. Sawa? Hajazaliwa na mama huyo. Mama yake yule alinitesa sana. Wenyewe wamezaliwa hawa watatu. Yule Mapepe huyo.
Huyu hapa.
Ehe, huyo hapo huyo ana jina lake refu sana la Kilugha, lakini mama yake ikabidi amtafutie kajina kadogo kadogo, anajiita LMG.
Ndio hapa mimi.
Ehe.
Ndio.
Yaani LM, mmenielewa vizuri?
Tumekuelewa?
Huyo LMG huyo.
Mimi hapa.
Naam.
Ndio.
Nimewambia tafsiri yake. Lala mapema gai. Kalikuwa kasumbufu sana. Nilipomuoa mama yake yule akawa ananinyanyasa nyanyasa. Nikapeleka kwao. Nikaoa bonge wangu. Huyo akawa ndo anawalea watoto wa yule mama. Sasa kichwa kinaendelea, yule mama akiwa kwao, mimi nazalisha, watoto wanalelewa na huyo. Wakati huo mama amenizalia mtoto mwingine huyu hapa. Umenielewa vizuri? Huyu ndio mtoto wa kwanza kwa yule mama. Lakini wote hawa wamenyonya kwa yule mama. Wamelelewa na yule mama yule. Mtoto mwingine wa mama yule ni huyu hapa. Huyu mjinga mjinga huyu. Atakuwa aliwasumbua sana siku ile. Sana. Maana huyu kuelewa ni kazi mno, ila ni katoto kepesi sana kushika mambo ya babake. Aka. Sasa historia ya huyu hapa. Huyu mtoto ambaye ndio wa kwanza kwa yule mama pale Bonge. Huyu hapa.
Alimtesa sana.
Huyu mtoto amemtesa sana mama yake wakati anazaliwa. Huyu. Kwanza mama yake alikuwa anakula sana mkaa. Sio sana kucheka.
We mzee wewe.
Ndio, ni kweli. Huyu mtoto mama yake alikuwa anapenda sana kusikiliza nyimbo za wanasema nani yule? Dube Dube.
Lucky Dube huko Jamaika.
Lucky Dube Jamaica huko. Umeona? Sasa mtoto ile kuzaliwa kule leba. Leba zetu zamani zilikuwa zile za nyumbani, wakunga wa jadi wale. Huyu mtoto alikuwa atoki. Tumevuta, tumevuta, kumbe ni nywele zimeshikilia ndani mle. Haya wanasema marasita haya. Umeona? Na kingine mama alikuwa anapenda sana kula malimao. Ndio maana mtoto akatoka sura kavu. Tukaanza kumsugua na masabuni yakalainisha sura kidogo. Uongo mwanangu, ulikuwa hujitambui.
Kwa mzee unataka kuniambia mtoto amezaliwa hivyo hivyo na rasi?
Huyu hivyo hivyo. Unashangaa hapa. Juzi alikamatwa kwenye kichaka ndo tukakata kule. Zikabaki fupi.
Ah, baba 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 baba.
Kaka huyo.
Kaka huyu. Sasa wanangu niwaambie kitu kimoja. Dadangu ile pale, huyo. Dada wasalimie, wapungie mkono.
Habari za leo?
Sawa.
Nzuri mama.
Wazima?
Tupo wawili tu.
Karibuni.
Wa kwanza mimi, wa pili yeye.
Anti wa pili.
Hey!
Ndio, tumezaliwa wawili.
Wawili tu. Simwachi huyu. Popote pale nipo naye. Dadangu wa pekee. Sawa mama.
Vizuri.
Sasa wapendwa, mimi nataka niongee kitu kimoja. Wale wazee wenzangu wanaosema sanaa ni uhuni, kama nilivyokuwa nasema mimi, wale inatakiwa watafutwe, wawekwe chini, waelimishwe kwamba sanaa sio uhuni. Wanangu, nimeumwa juzi. Hey, nilikuwa namuita tu mke wangu. Hakuna kingine hicho kwa naita tu. Nakumbuka hilo. Kama niliwakosea wanangu mtanisamee. Nilikuwa naita tu mke wangu. Mke wangu, lakini kumbe nimeshikiliwa na dada yangu. Mpaka hospitali napelekwa. Nimeshikiliwa na dada yangu. Kuuliza huko, mke wangu yuko hapa, anasema mke wako hawezi kutembea. Anajua utamu wake unakufa.
Janja ya jogoo hiyo. Unawahi kuamka unasubiri kufunguliwa.
Umeona? Hey! Mama, nimelazwa kwenye kile chumba wanasema CCU sijui ICU. Nimelazwa kwenye hicho ulichosema, hicho chumba hicho. Nakuja kulipiwa mle kuambiwa bili ni kubwa ya matibabu ya tatizo langu. Kuja kumuuliza mke wangu nimepata nafuu sasa, namuuliza mke wangu, hela umepata wapi we mwanamke jasiri? Akasema, kwanza nilimuuliza dadangu, dada, hela umepata wapi? Akasema muulize mkeo ambaye ni mwanamke jasiri. Nikasema sawa, muulize mke wangu. Akasema watoto wako wameenda kuchangisha kwa sanaa, wamefanya burudani. Hebu makofi hapo wanangu hapo.
Kweli baba, kweli.
Hawa ni mashujaa, wakaenda kuchangisha kwa sanaa, sio kuombaomba. Walienda kwenye sanaa wakajituma, wakafanya show zao zile. Mwanangu Mapepe pale nasikia alikata kiuno, kata kiuno, kata kiuno, akacheza bila nguo. Hey. Ajili yangu mimi, kata viuno mwanangu bila nguo. Nasikia alipaka mapoda usoni, kacheza nyimbo pale, akajizalilisha mwanangu ili wapate hela ya kunitibia mimi. Sasa kuanzia leo nasema hivi wanangu, Priya yuko wapi kwanza?
Ametoka kidogo.
Tulikuwa nimemtuma mara moja
Priya huyo ni mtoto wangu wa kike wa mwisho, ana macho mama akikuangalia, mtoto yule kalandishwa na shangazi yake. Wanasema jicho la kuita nyanya.
Jicho nyanya toka kwa shangazi.
Yes, ndio katoto kangu ka mwisho kale.
Pana chezea. Umeona?
Jana kalikuwepo. Jana, ni jana ile mlikuja hospitali nani? Sio jana, juzi.
majuzi.
Mlivyokuja kule, kalikuwepo kule, kalilia sana katoto kangu. Lia sana. Baba, baba, si nimekadekeza sasa.
Sasa mzee, umeelewa nini kuhusu sanaa?
Good. Hapa ngoja. Jua wazee tunatakiwa pa kuegamia, lakini pako mbali. Mama, swali zuri. Nimeelewa kwamba sanaa ni kazi kama zilivyo kazi zingine. Na ninaishukuru sana kampuni ile ya
Sana sana.
Amekumbuka kaka huyo, amekumbuka.
Umeona kichwa chake kipo chepesi.
Ndio.
Kampuni ile ya sanaa sana ni
Corporation. Corporation.
Corporation.
Corporation wewe baba.
Yes. Sanaa Sana Corporation.
Jeshini ulikuwa unaongea hivyo hivyo jeshini.
Corporation.
Jeshini hivyo hivyo yani.
Sasa si ndio Corporation?
Hapana, si unajua mume wangu ameshazeeka.
Si mnajua saizi kazeeka, saizi kazeeka kuwa hivyo.
Ndio. Na Kiingereza cha zamani tofauti na cha sasa.
Kweli.
Ndio.
Ndio. Alafu isitoshe saizi kawa mtu mzima tofauti na vile alivyokuwa kijana. Alikuwa anaongea tu vizuri.
Sawa sawa dadangu. Sisi jeshini hata maji tulikuwa nakunywa kwa Kiingereza.
Ehe.
Sanaa sana. Sanaa sana.
Sana sana corporation.
Hiyo aliyosema baba, mama, naishukuru sana kwa sababu hiyo ndio imefanya mimi nijue kwamba sanaa sio uhuni. Hiyo imefanya nijue kwamba sanaa ni kazi kama kazi zingine. Hiyo imenifanya mimi nikutane na waandishi wa habari. Mimi mwandishi wa habari kwa mara ya mwisho nikutana nao mwaka 81. 81 tumetoka Uganda. Ndio waandishi wa habari wanatuhoji na wenyewe wanatuhoji huko wamevaa maelement. Kwa sababu wanajua unapopata mahojiano na mwanajeshi unaweza ukapigwa ngumi ya kichwa.
Unaiambia nini jamii?
Iwaruhusu watoto wakafanye sanaa. Hata mimi baba yenu. Hata mimi baba yenu sasa nahitaji niwe na mimi msanii.
Mume wangu, mume wangu, ina maana unaacha kabisa watoto huru waingie kwenye sanaa?
Ndio. Huru. Ila ili naongea mbele ya waandishi wa habari.
Ndio.
Hii sanaa yenu isiwe ya kihunihuni.
Nakuelewa baba.
Yaani hapo kidogo dingi nimeanza kukuelewa.
Umeona?
Kidogo nimeanza, yani unakuja kuja.
Isiwe sanaa ya kihunihuni. Alafu kuna yule mzee nani yule dokta mmoja alinipiga sindano ile ya mara ya mwisho Nikasema limkono la huyu bwana lizito. Unakumbuka mwanangu?
Nakumbuka baba.
Akaniambia kumbe hata mimi ni msanii, eti kuchonga chonga mambao, madirisha, makochi, masofa, manini. Kumbe na mimi ni msanii. Ila nikaonekana mimi sasa ndo msanii muuni kwa sababu ya madeni.
Ila mimi niseme mume wangu, nashukuru kwa kupata huo uelewa na pia nagundua kwamba mmeshawaruhusu watoto.
Naam.
Basi tutaepukana na ugumu wa maisha, labda hata na mimi nitakuwa kama wanawake wenzangu, nitapendeza, tutakula vizuri, madeni tutaepukana nayo.
Aha, hapo sawa.
Tena mama sawa, yaani nikifanya mimi sana nitakununulia majola yale yale makubwa makubwa yale.
Madeni.
Kama mama Ashura, wewe subiri.
Nitashukuru sana mwanangu.
Lakini kaka, hata mimi hiyo pia nimeipenda. Nilikuwa napata shida sana kuhusu watoto na kuwakataliza wasiende kufanya sanaa zao, mara sijui wasiende kwa marafiki zao, wakae tu ndani kama wafungwa, wanaishi tu watoto kama Yaani kaka umenifurahisha.
Asante. Saizi ruksa.
Kwa kweli nimeipenda.
Ruksa. Wanangu.
Naam.
Wanangu, mbona mfurahi? Au mjakipenda hicho kitu?
Hapana.
Tumeipenda.
Hiyo kali.
Sio kila furaha mtu anaonyesha usoni, mwingine anafurahi moyoni, ila baba naye sometimes anageuka.
Fanyeni sanaa wanangu.
Kumbe mdogo wangu unajua, nipe B5 hiyo.
Wana lugha wasanii.
Mzee Mbwiga,
Basi baba.
Kitu kimoja ambacho mimi nataka tu kuzungumza.
Ndiyo.
Bila kwenda kufanya sanaa, sidhani kama leo hii ungekuwa na uzima.
Ndiyo. Hakika.
Ninachokijua kwa jinsi ulivyokuwa uko serious.
Ndiyo.
Hatukuwa wote.
Yaani tunaweza kusema kwamba kwa kweli mzee sanaa imekuponya.
Hakika kabisa. Sanaa imeniponya. Basi naomba jamani niwakumbatie angalau vijana wangu hawa kuonyesha ishara ya upendo.
Tunaruhusiwa.
Jamani. Ay.
Asante.
Mama yuko wapi?
Yule kule.
Ah, nimemkumbatia sana.
Basi nadhani tupate picha ya pamoja kama familia.
Asante sana.
Mzee Mbwiga bwana. Jamani basi tusimame.
Baba huyu hapo hajamkumbatia mbona?
Ah, huyo achana naye.
Tungepiga.
Huyo achana naye.
Tupate picha ya pamoja baba, mmekaa.
Tupige picha pamoja. Umeona sasa mambo ya waandishi. Mambo ya waandishi wa habari.
Yaani mimi vitu vyote vilikuwa vigeni kwangu, nilikuwa sijawahi kuviona.
Labda hivi tunatokea kwenye gazeti.
Mimi nikae na mama bwana.
Sasa hapo kwenye gazeti mimi niwe mbele mbele.
Hapo okay. Wale tunasema ndizi.
Ndizi.
Mzee tunasema ndizi.
Sasa benchi unaweza kulisogeza pembeni.
Sema ndizi.
Ndizi.
Nyingine.
Ndizi.
Hapo sawa.
Ndizi.
Wewe unaniziba.
Rudia hiyo, ameniziba na mguu.
Hii hapa ehe.
Ndizi. Good.
Hapo sawa.
Ndugu watazamaji, hii ni familia ya Mzee Mbwiga ambaye amekubali kabisa kuwaacha watoto wake wafanye kazi ya sanaa kwa moyo wake wote. Unawaambia nini watu wanaokutazama kwa muda huu?
Mimi mama naongea.
Baba naye.
Mimi mama nawaambia Watanzania, wazazi wenzangu, wawaruhusu watoto wafanye sanaa kwa sababu sanaa ni kazi kama kazi zingine.
Asante sana Mzee Mbwiga.
Asante sana.
Tumefurahi.
Hey, karibu mama.
Asante. Naweza kwenda?
Haya. Luksa, ila mtu tembelee tembelee.
Asante.
Tena.
Ndugu watazamaji, huyu ni mzee aliyechukua maamuzi magumu sana kuweza kuiacha familia yake huru kuliko walivyokuwa mwanzo. Naomba tuende. Asante.
Ndio.
Kuna kitu ni sawa. Nasikia kuna kijana wako ametoa nyimbo hapa. Tunaisikia. Tunaweza tukaisikia?
Luksa.
Basi naomba tuisikie.
Haya.
Asante.
Mwanangu, ndio wimbo wako.
Vitu tu lenyewe nzuri hatari.
Niti?
Huo baba umesababisha mpaka tunapata dharura hizi.
Yeah. FB. Yeah. Kweli.
Mzee.
FB Furia B niko na Ndizepa ndani ya Sawanga Record.
Haya mama nani, twende tukandeni na wewe. Mama.
Wanangu wa mtaa, naomba msizime taa.
Mama Pepe.
Maisha natujeruhi sisi kwa uchumi na njaa.
Mzee Mbwiga.
Haitaki kulala, ukilala huna biashara, ukisuka
Mama.
Kuna sehemu tunawahi.
jitwe kafara.
Naomba
Asante, nyie nendeni tu mama.
Asante.
Sasa hizo nyimbo zenu hizo kucheza sisi wengine ndio shida.
Mwache wifi acheze
Unaweza ukajikuta tu unafanya tu hivi. Unafanya tu hivi.
Kisha tunyoshe vidole kiwa una afya njema.
Ah, sasa nimegundua ndio hizi.
Tuandalie chakula.
Mnacheza mnashika huko.
Yo hapa.
Hivi.
Yanakwama, simama imara kwenye wako msafara, usifanye biashara, cha kuleta malimbuko kauka kuna kupanda kiwango, acha kuona ngumu shingo, kuinamisha kigongo, kujifanya weza cha kuomba.
Yeah. Haya. Kunja mkeka, kunja mkeka. Kunja mkeka haraka haraka. Wewe beba stuli. Kung'uta mkeka baba, unakunja na takataka. Hey.